Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada ninayoiweka mbele yetu, Qur'ani ni muujiza wa miujiza, tena ni muujiza wa milele na milele na milele. Na Qur'ani inakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mwahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Muujiza huu unakuwa uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islamu, nini maana ya neno Qur'ani? Neno Qur'ani kilugha linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma, maana ya pili ni kuweka pamoja au kukusanya pamoja. Tukiichukua maana ya kwanza ya neno Qur'ani kwamba maana yake ni kusoma, neno hili Qur'ani basi maana yake itakuwa pia ni kwamba ndiyo kitabu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile ndani ya ulimwengu huu. Vitabu vingine vyote ukikiondoa kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, mtu amekisoma sana kitabu hicho au vitabu hivyo, itakuwa ni mara moja au mara mbili au mara tatu. Baada ya hapo haendelei tena kukisoma kitabu hicho. Kwa sababu gani? Kinakuwa kile kitabu kimemchosha yule mtu katika kukisoma kwake. Qur'ani haina kitu kama hiki, haina hali kama hii. Ukikichukua kitabu alichokisoma mtu yuko darasa la kwanza, leo mtu huyo yuko sekondari, yuko form 5, form 6, yuko chuo. Ukimpa kile kitabu ataishia kukipindua pindua na kukigeuza geuza, atakifunua funua, atakurejeshea, atakwambia hiki mimi nilishakisoma toka nilipokuwa darasa la kwanza. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha kile kitabu katika kukisoma kwake. Lakini muulize mtu mwenye umri wa miaka 10 mpaka miaka 100 ya kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi? Hawezi kukwambia.
Kwa sababu gani? Akianza mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo. Mtu huyu atakuwa na hali hiyo mpaka kuondoshwa kwake katika mgongo wa ardhi na kupelekwa katika maisha ya barzakh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu hiki amekitofautisha na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile ambavyo navyo pia vinasadikiwa kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu hiki Al-Qur'anul Karim amekitofautisha. Na hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, na ndipo panapoanzia mahali ambapo kwamba kitabu hiki kinakuwa ni tofauti na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile vinavyosadikiwa ya kwamba navyo pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu hiki kuna hali maalum aliyoiweka kwamba kitabu hiki kinakuwa ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake. Hapa ndipo tunapoweza kupata rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani na fadhila za Qur'ani. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake. Na hapa pia ndipo mahali ambapo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, kwamba kitabu hiki kinakuwa ni muujiza wa miujiza, unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, muujiza huu wa Al-Qur'anul Karim ni muujiza wa aina ya peke yake. Ni muujiza ambao hauhitaji yule mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia. Ni tofauti na miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiuondoa muujiza wake huu wa Al-Qur'anul Karim, na pia tukiiondoa ile miujiza yote waliofanya manabii wote na mitume wote waliotangulia. Miujiza ile yote ni lazima yule mtume husika anayehusika na muujiza ule ni lazima awepo katika dunia, ndipo ule muujiza utakapokuwa hai. Qur'ani haina kitu kama hicho, haina hali kama hiyo. Ni muujiza ambao hauhitaji yule mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia, eti ndiyo Qur'ani iwe ni hai, iwe ndiyo muujiza uliokuwa hai. Muujiza huu una uwezo wenyewe wa kusimama na kusema na utakapoulizwa kujibu. Muujiza huu una uwezo wa kuwaita watu waingie uwanjani waje kushindana nao. Qur'ani ile yenyewe inaita. Lakini ile miujiza yote ni lazima yule mtume husika awepo. Unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kama ule muujiza wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliyoufanya wa kuichukua fimbo na kuitupa chini ikageuka nyoka, kama alikuwepo yupo ndani ya kijiji au mkoa au wilaya, basi sio watu wote walioshuhudia muujiza ule, ni wale watu wachache tu waliokuwepo mahali pale aliposimama Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiufanya ule muujiza, ndiyo walioshuhudia. Na wala haikuwa ardhi yote, kama alikuwa ndani ya kijiji au mkoa au wilaya, kwamba ndiyo ardhi iliyotumika kwa ajili ya kuufanyia ule muujiza. Ni kile kipande tu cha ardhi alipokuwa amesimama, ndipo mahali pale pale palipohusika na muujiza ule. Na muujiza ule baada ya kuondoka kwake katika dunia haukuendelea tena, ulikuwa na mwisho, ulikuwa na limit. Qur'ani haina kitu kama hicho. Ni muujiza ambao hauna haja kwamba mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia. Ile Qur'ani yenyewe ina uwezo wa kuwaita watu, njoni, ingieni uwanjani tuje kushindana, tena katika fani zote za kiilmu, iwe katika fasihi ya lugha au sayansi. Na hiyo sayansi inagawanyika, Kuna physics, kuna chemistry, kuna biology. Iwe katika geography, iwe katika astronomy, iwe katika kadha, iwe katika kadha. Qur'ani inawaita watu waje kushindana nayo katika fani zote za kiilmu. Katika sura ya 17 Bani Israila aya 88 mpaka 89, atakapochukua mtu Qur'ani akaipakata miguuni pake akafunua katika sura ya 17 Bani Israil katika aya 88 akaanza kusoma, qul la in ijtama'til insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul, sema. Ile Qur'ani inakuambia wewe, inasema na wewe ile Qur'ani yenyewe utakapoishika. Qul, sema, la in ijtama'til jinn wala qul la in ijtama'til insu wal jinnu, hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani, ili wapate kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Alquranul Karim. Ile Qur'ani yenyewe inakwambia la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta. Ile Qur'ani yenyewe inasema na wewe, inasema na watu wote katika dunia, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa kitabu kama hiki, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watajikusanya vipi wao kwa wao. Ile Qur'ani yenyewe inasema, ile Qur'ani yenyewe inatoa motisha, ushawishi, kuwashawishi watu waliopo katika dunia kwamba wafanye haraka sana, waingie uwanjani, waje kushindana nayo. Hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na majini, hawatoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Watajiuliza wanadamu. Inazungumza na jamii kuu mbili zilizopo ndani ya dunia, wanadamu na majini. Kwani kitabu hiki kina nini mpaka sisi tushindwe kuleta mfano wa kitabu kama hiki? Imezungumza lugha ya kuwashawishi wale inaowaita wafanye haraka waingie uwanjani. Alafu Qur'ani imetumia maneno ya kinaga ubaga bila ya kubabaika wala kuogopa. Haikuwaogopa watu wala zama wala muda, kwamba wakati wowote, na mashindano haya yanakuwa ni katika muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na mashindano haya yanakuwa katika fani zote za kiilmu. Njoni tushindane. Wanasayansi wa karne ya 20 na 21 waliichukua aya hii wakaiingiza ndani ya kompyuta. Wametumia program iliyopo ndani ya kompyuta inayoitwa scanning programming, wakaiingiza. Alafu wakaiuliza kompyuta, kwani kitabu hiki kina nini mpaka sisi tushindwe, jamii yote ya wanadamu na majini, kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu hiki kama hiki? Kwani kitabu hiki kina nini? Kompyuta ikajibu, ili muweze kuandika kitabu kama hiki kilichokuwa mfano wa kama hiki kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, sharti la kwanza, idadi ya watu wote duniani inatakiwa iwe ni septilion 626. Idadi ya watu kwanza iwe hivyo. Zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Septilioni moja inavyoandikwa, wanaandika moja alafu zile sefuri tatu ziwe mafungu manane, ndio septilioni moja. Sasa zinatakiwa ziwe 626. Idadi ya watu kwanza katika dunia iwe hivyo. Alafu pili ikasema katika idadi hiyo ya watu katika dunia asiwepo hata mmoja akawa mbumbumbu kwamba hajui kusoma. Wote wanatakiwa wawe mabingwa wa fani ya uandishi. Alafu wapige kura wampate mmoja atakayewazidi wote katika idadi hiyo.
Ikasema ipatikane sehemu moja ya 626 septillion. Huyo ndo atakayeweza kujaribu kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Sio kama hiki kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Kwa kuwa jambo hilo haliwezekani mpaka sasa hivi watu wote katika dunia tunakadiriwa kuwa bilioni 7.5. Hata ile septilioni moja hatujafika. Na zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Kompyuta ikajibu ikasema ya kwamba kitabu hiki kinakuwa kipo juu ya akili za viumbe wote. Ndiyo maana hakikubabaika katika kueleza la yaatuna bimithlihi, hamtoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Hizi ni katika tafiti za wanasayansi. Na Qur'ani inakuwa ni muujiza ambao unaoshuhudiwa kila mahali. Mahali popote utakapokuwepo una uwezo wa kuuona, kuushika, kuuhoji, na muujiza wenyewe una uwezo wa kujibu. Ni muujiza ambao unakuwa mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islam, kitabu hiki nacho pia kinakuwa hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Qur'ani haimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu vinamalizika katika kuelezwa kwake. Ni kwa sababu vile vitabu vinakuwa vimefungamana na watu, muda, zama na mahali. Kitu chochote au jambo lolote litakapokuwa lina hali kama hii, hufika mahali likashindwa kukidhi haja za viumbe waliopo katika dunia. Kadiri wakati unavyozidi kwenda mbele, muda unakwenda mbele, zama zinakwenda mbele, watu wanakuja wengine katika dunia, mambo hubadilika. Vile vitabu vinashindwa kukidhi haja ya watu waliokuwepo sasa katika dunia. Kinakuwa kile kitabu kimepitwa na wakati, muda, zama, watu na mahali. Qur'ani haina kitu kama hicho. Ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu, mbele ya kila mahali. Wakati wowote utakaokuja na muda wowote utakaokuja na zama zozote zitakazokuja, ile Qur'ani inakuwa iko mbele tu. Kitu cha namna hii chenye sura ya namna hii kinakuwa hakimaliziki katika kuelezwa kwake, kinakuwa hakishi, kinakuwa ni cha milele na milele. Kitabu kiliteremshwa karne ya 7 katika zama zile za kijahilia, za kijangwa, mbele ya watu wale na mahali mule. Karne ya 7, karne ya 7 wazungu wanaiita Centuries of Darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu, kwa sababu ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa karne ya 7. Ilikuwa hakuna ultrasound, hakuna x-ray, hakuna 3D x-ray, hakuna radio carbon, ilikuwa hakuna satellite, hakuna computer, hakuna WhatsApp, hakuna YouTube, hakuna television, hakuna radio, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivi vilikuwa bado havijavumbuliwa. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa, na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu. Iliitangulia darubini ya kwanza kwa muda wa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza. Na haya yote wanayoyasema wanasayansi hawawezi wakasema mpaka viwepo vyombo kama hivi, kama darubini. Katika kipindi hiki ndicho ilichoteremshwa ile Qurani. Lakini Qurani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, hali ya kuwa kitabu kilikuwa hakipo. Iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini, kulikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwisha anza kuumba vitu vingine? Na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulipofanyika ulifanyikaje? Qurani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kuliko kitabu chochote kile. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyu ameeleza ya kwamba Qurani ndio kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba. Qurani imeeleza vitu vilivyoanza kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Qurani imeweza kueleza ilikuwa tayari maji amekwisha yaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arshi ilikuwa tayari amekwisha iumba. Kalamu ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Lauhin mahfudhi ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Kursi ilikuwa tayari imekwisha umbwa.